Kwa mahubiri na maombezi, fuatilia vipindi vya Mzee wa Upako kupitia YouTube channel yake Mzee wa Upako TZ
Nachojua sanamu hatuabudu na Mungu wetu anaweza kutuokoa. Waacheni wafu wazike wafu wao. Nyie mwende mkahubiri habari njema, waambieni watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
na kurasa zake za mitandao ya kijamii Instagram @mzeewaupako_tz, Facebook Antonio Lusekelo au Mzee wa Upako TZ.
Daniel akaenda mbele zaidi. Je, Mungu wako unayemtumikia hajaweza kukuokoa?
Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Watashindana lakini hawatashinda.
Sayuni, Sayuni, mji wa ibada.
Kwa sababu nitwae nilivyo, nitwae nilivyo, sina wema wa kutosha, nitwae nilivyo, twae nilivyo, sina wema wa kutosha, nitwae hivi nilivyo. Wewe na watoto wako wale zile maere wa vijana wa kiume wale, na ukawaambie, usiwaambie moja moja, waite weekend, mwambie mchungaji amesema sisi tumebarikiwa. Lakini kwenda kule ni mchakato. Cha msingi ni kwamba kivuli cha Mungu kiko upande wenu. Mungu yuko upande wako wewe na watoto wako. Yale ambayo ulishuhudia ukasema Mungu ametenda miaka 10 iliyopita, ndio ilikuwa trailer. Lakini sasa ndio unakwenda kuona Mungu kwamba huyu ndio wanasemaga Mungu, kumbe ndio huyu. Sasa hivi si ni maafisa wa benki au nini? Yule mmoja mwenye biashara aliniambia ana magari yake, wanafanya biashara zao. Basi biashara hizo bora wana kazi ya kutenda. Nguvu ya utajiri itakuwa upande wao. Hakuna kukata tamaa, hakuna lolote litakalowazuru. Ni kuongezeka tu viwango vingine. Nasema mimi sitabiri, natumia mamlaka ambayo Mungu amenipa. Nasema mimi utakuwa mama kesi kweli kweli, usiye na kesi na mtu. Na ole wake atakayegusa maisha yako. Ole wake. Hata kama mjui anayekuzunguka kwa siri, ole wake, Mungu atamtandika huko huko kabla hajatokea hadharani. Adui yako ni adui yangu, sintamwacha salama. Daudi anasema Goliath nitakuadhibu ili watu wajue katika nchi hii anaishi Mungu aliye hai. Nyie wenye shida ya hela ni mchakato. So, tumejenga nyumba ni mchakato, utajenga tu kile mchakato, lazima upite katika ule mchakato. Pamoja na kushiriki maombi na mafundisho. Kuwa na nyumba si tatizo, au kuwa na gari. Tatizo ni wewe kumjua Mungu basi. Hayo mengine mtapewa kiwango cha kujaa, kusukwa na hata kumwagika. Sema amen. Kuna binti moja pale ameniambia juzi, mchungaji, sina kazi, niko tu nyumbani, na kuna mwaka Mungu alikusaidia Arusha kule. Ndio huyo Mama Anton. Haya, njoo basi.
Ilikuwaje? Arusha ilikuwaje? Sema ndio twende.
Mungu alinisaidia. Nilikuwepo na ujauzito, nikaenda hospitali, wakaniambia kwamba hawaoni mtoto. Nikaenda kwa mzee upako, akaniombea, akaniambia anaona mtoto wa kiume ataitwa Antoni. Na kweli nikajifungua mtoto wa kiume anaitwa Antoni, sasa hivi ana miaka 9. Namshukuru sana Mungu.
Sasa nini about what is about? What is problem?
Nilikuwa na kazi, nilipata hapa hapa madhabahuni. Sasa kazi sina, nipo nyumbani. Kwa hiyo naomba
Sasa bana wewe sikiza kwanza. Sikiza kwa makini kabisa. Mimi huyu kuanzia asubuhi ya leo ndani ya siku 21 ninakutoa nyumbani na kupeleka kazini. Kwanza kuna wakati ulipata kazi, ilikuwaje ukaikosa?
nilipata kazi, nilikuwa nafanya kazi nikapandishwa na cheo.
Sikuwa nakuta pale poa pale Mikocheni.
Ndio, nilikuwa nasimamia poa zote tatu, nilikuwa kama supervisor. Bosi akaniambia kwamba wewe ni mchawi, sitaki ufanye kazi na mimi.
Kabila gani bosi wako?
Ni Mchaga. Basi mimi sasa nikamwambia basi kama mimi ni mchawi siwezi tena kufanya kazi na wewe, nikaacha, sikuenda tena kazi.
Na hii ya juzi.
Ni ya juzi.
Na ingine sasa ulipigiwa simu hapo ukawa simu imeharibika.
Nilipigiwa simu, nikapata kazi, nikaambiwa niende kwenye interview. Sasa muda nilopangwa kwenda kwenye interview, bosi ananitafuta, simu yangu ikazima tu ghafla. Nakuja kuwasha simu, naambiwa tulikutafuta tukawa tukupati. Nikakosa kazi.
Inakuwa nani?
Tatu.
Sasa binti yangu sikiza kwanza. Sikiza kwa makini kabisa. Wewe usiogope. Umeelewa? Nakufahamu pale poa nilikuwa nakuta pale Mikocheni. Wewe ni mchapakazi mzuri. Afu wewe ni mtoto wa mzee upako. Una sifa zote ya kuanza kuwa na kazi. Mungu ninayemtumikia ndani ya siku 21, anzia kuhesabu kuanzia leo, utapata kazi na utasimama hapa hapa kushuhudia. Tena kazi bam bam, sio kazi tu, kazi kweli kweli. Kwanza nisamehe kukusahau, lakini bana Bartimayo Yesu akumuita haraka, aliita akasema nyamaza wewe. Bidii yake kumuita Yesu zaidi. Yesu asema muiteni huyo. Wakamwambia tujipe moyo, mwalimu anakuita. Sasa huu ni wakati wako sasa. Yule Mungu alikusaidia, ile mimba ilikuwa ionekane ikaonekana, ukazaa mtoto wa kiume Anton wa jina langu. Huyo Mungu atakusaidia, utapata kazi.
Mchungaji aliniombea, aliniambia nitapata mtoto mwingine, atakuwa mzuri tu, atapendwa na kila mtu. Kweli nikapata ujauzito, nikapata mtoto. Siku naenda kufanyia operation Muhimbili, nilizidiwa sana, nikalazwa siku 3 ICU. Baada ya kutoka ICU, madaktari wakaniambia kwamba ulikuwa una hali mbaya sana, unasali wapi? Nikamwambia nasali kwa mzee upako. Wakaniambia usiache kusali kwenye madhabahu kwa sababu ulikuwa katika hali mbaya, ulikuwa tayari umeshapooa miguu, sawa. Walinitundikia drip 7 za damu, wakaniambia kwamba nisiache kusali kwenye madhabahu kwa sababu Mungu wa madhabahu ameniokoa, nilikuwa na hali mbaya sana.
Kwa mahubiri na maombezi, fuatilia vipindi vya Mzee wa Upako kupitia YouTube channel yake Mzee wa Upako TZ.
Nachojua sanamu hatuabudu na Mungu wetu anaweza kutuokoa. Waacheni wafu wazike wafu wao. Nyie mwende mkahubiri habari njema, ambieni watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Kurasa zake za mitandao ya kijamii Instagram @mzeewaupako_tz, Facebook Antony Lusekelo au Mzee wa Upako TZ.
Daniel akaenda mbele zaidi. Je, Mungu wako unayemtumikia hajaweza kukuokoa?
Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook.
Watashindana lakini hawatashinda.
Sayuni, Sayuni, mji wa ibada.